Naam, samahani kwa kuwa taarifa hiyo imekamilika visivyo, lakini tutajaribu kuirekebisha na tukiwa na muda tutakuletea taarifa hiyo kwa ukamilifu. Kwingineko, mabadiliko katika sekta ya elimu yameleta fanaka katika elimu ya msingi na ya juu katika sehemu nyingi nchini Kenya, lakini katika baadhi ya maeneo ya pwani hali ya elimu ingali chini. Hii hapa taarifa inayoonyesha udhaifu katika elimu haswa kwa watoto wa kike.
Wakati wa masomo katika shule ya msingi ya Mwamivi, kaunti ya Kwale, darasa la 8 limezamia hesabu. Hawa ndio wanafunzi watakaotahiniwa mwaka huu ili kuweza kujiunga na shule za upili. Kwa mara ya kwanza darasa hili lina wasichana angalau 7. Kulingana na walimu wa hapa, idadi ya watoto wa kike wanaofika darasa la 8 huwa ndogo zaidi ya hii. Hii pia ni mara ya kwanza kwa shule hii kuwa na matarajio makuu ya wasichana kujiunga na shule za upili, baada ya wasichana watatu kutoka shule hii kujiunga na shule hizo za upili kwa mara ya kwanza katika historia ya shule hii mwaka jana.
Sasa naona kuna mabadiliko mazuri. Mwaka jana tulipata watoto ambao walienda shule za upili, hata wengine za kitaifa, wavulana kama 10 na wasichana tukapata watatu ambao walijiunga na shule za upili. Kwanza tuko na mtoto mmoja wa kike ambaye aliweza kufika chuo kikuu, akapata shahada ya elimu kule Nairobi.
Shule ya msingi ya Mwamivi ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 30 haijakuwa na historia ya kuridhisha. Idadi kubwa ya wasichana wamekuwa wakiacha shule, hivyo basi shule hii kuwa na wanafunzi wa kike wanaofanya mtihani wa KCPE na wanaohitimu basi hamna. Orodha ya matokeo ya mtihani miaka nenda miaka rudi inaonyesha utovu huo pakubwa.
Miaka hiyo ya nyuma hatujapata msichana ambaye amewahi kupata alama 300.
Wavulana ndio wamekuwa wakiendelea na masomo.
Wasichana kama huyu Chisue Riziki Saidi
Chisue Riziki Saidi alipata tu.
alipata 219.
Huyu ndo alikuwa msichana wa kwanza.
Hapana.
Number one.
Bi Asha Bwana ndiye mwalimu wa kike wa kipekee katika shule hii. Na inadaiwa kuwa huenda shule hii imeanza kupata idadi nzuri ya wasichana baada ya kuletwa kwake.
In one way or another, I can say it can be one of the reasons, because could be the girls who are having some minor problems or major problems of which they could not share with the male teachers.
Kutoka darasa la kwanza hadi la 8, jinsi madarasa yanavyopanda ndivyo jinsi wanafunzi wanavyopungua katika madarasa hayo. Wenyeji wa Kwale wanasema tatizo hili si la Kwale peke yake, bali kaunti zote za eneo la Pwani, ambalo limesababishwa vile vile na dhana iliyoko kuhusu elimu katika maeneo haya. Sio jambo la kustajabisha ikizingatiwa kuwa shule ya msingi ya Kiringi katika kaunti ya Kilifi ina wasichana watatu tu katika darasa la 8. Sababu zilizotolewa za utovu wa elimu ya Pwani hasa ya mtoto wa kike zimeelekezewa jamii.
Kama nimelala na njaa sitaweza kuja shule kaja sikiliza mwalimu.
Atatoka hapa kufikia kama saa 10 atafika nyumbani. Yeye ni mwanafunzi msichana especially, atafika kule atalumbukiziwa kazi zote za nyumba pale.
Ijapokuwa elimu katika eneo la Pwani ya Kenya imeonekana kwa nyuma, katika vyuo vikuu hali imeonekana bora zaidi.
As of now, maybe by the government giving subsidies such as the CDF or the bursaries, most of the coast people are now taking education seriously at the university level.
Kenya nzima inapojiendeleza katika sera za kuboresha elimu nchini, mkazo ni muhimu zaidi katika pwani ya Kenya na hasa maeneo ambayo elimu ya mtoto wa kike iko taabani. Agnes Penda, KTN leo.